Tumia mkojo wako kumuita mpenzi aliyeko mbali. Tumia mkojo wako kufanya mpenzi wako akuoe, akupe chochote unachotaka. Karibu katika kipindi cha Tabibu Lois, kipindi cha Universe, nguvu za ulimwengu, nguvu za siri na nguvu zilizoko ndani yetu. Ndani yetu, ndani ya miili yetu kuna kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuumba. Kila kitu unachotaka duniani kiko ndani yako. Unachotakiwa kufanya ni kukiachilia, kukidhihirisha. Kitu hakiwezi kutokea au dunia haiwezi kubadilika bila wewe kuchukua hatua. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba, ni lazima utachukua hatua ya kwanza, utanunua kiwanja. Hatua ya pili, utachora ramani. Hatua ya tatu, utajenga nyumba. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, ukitaka vitu vitokee, vidhihirike, ni lazima uchukue hatua ya kuvidhihirisha, kumanifest, kuvitamka. Universe isikie, alafu universe itakujibu kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yako na bidii yako. Huwa naona kuna kipindi nilikaa katika kambi moja ya jeshi. Mwanajeshi hawezi kupandishwa cheo mpaka apigane. Huwezi kupata baraka za universe mpaka ufanye kitendo cha imani, udhihirishe, umanifesti, uchukue hatua. Mwanajeshi akitaka kupandishwa cheo ataenda vitani, atapigana, akirudi anavalishwa cheo cha heshima. Hivyo hivyo na wewe katika dunia hii tunaishi, tunapambana. Usipopambana wenzako watakuzidi, watakupita. Utashangaa, huyu tulikuwa naye, mbona amenizidi hivi? Huyu tuko naye ofisini, mbona mwenzetu anapata upendeleo? Mbona mwenzetu anapandishwa cheo? Wewe uko pale pale. Ni kwa sababu hautumii nguvu ya ulimwengu, hautumii nguvu zilizoko ndani yako. Basi leo nitafundisha somo la tumia mkojo wako kufanya mpenzi wako akupe chochote. Mkojo unafanya vitu vingi sana, ukitaka mali, ukitaka pesa. Nimeshafundisha mara kadhaa katika video za nyuma, mkojo, maji ya baharini, maji ya mvua, maombi, dua na hatua za imani kama hizo. Utachukua picha ya mpenzi wako. Tufanye mfano. Hii ni picha ya mpenzi wako ambaye labda unamwona haeleweki eleweki, umuelewi elewi. Halafu utachukua marker pen. Oh, nimeweka wapi marker pen yangu? Marker pen nyeusi kama hii. Hapa natoa mfano. Utaandika jina la mpenzi wako, labda tuseme anaitwa Simon Elias. Utaandika Simon Elias, halafu utaandika na jina lako wewe, labda mimi naitwa Lois, Lois Thomas. Ewe Simon Elias, nataka unioe mimi Lois Thomas, unioe, unipe kila kitu nachotaka. Utaandika mahitaji yako yote nyuma ya picha, kila kitu andika nyuma ya picha yako. Halafu utaiangalia ile picha, utaiombea, piga dua kwa dini yako yoyote kama dakika 10 hivi. Ewe, na nimeandika Simon Elias, nataka mimi Lois Thomas unipende, unioe kokote uliko, hata kama yuko nje ya nchi, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Yaani unikumbuke, usifikirie mwanamke yote zaidi yangu, unipe upendeleo, unioe, tufunge ndoa. Yaani tamka kwa kadri ya energy iliyoko, lakini isipungue dakika 10. Baada ya hapo utachukua mkojo wako. Yeah. Kumbuka mkojo wako una nguvu sana. Hicho ni kisima kilichoko ndani ya mwili wako ambacho Mungu amekupa, ambacho unaweza ukakitendea, kinatenda miujiza. Baada ya kuwa umesali namna hiyo, chukua kwa nguvu ya mkojo wangu mimi Lois Thomas, ninaweka picha yako ewe Simon Elias katika mkojo wangu huu. Jitahidi iwe picha ndogo kama ya passport ili iweze kudumbukia yote. Halafu kila siku utakuwa unaamka alfajiri, unaombea, tamka wewe fulani uliyeko huko, wewe Simon Elias, mimi na mpenzi wako kwa nguvu ya mkojo wangu, mimi Lois Thomas, nataka unipende, unioe, unipe kila kitu. Kama una mwanamke mwingine yote, achana naye. Na kuita mara 7 Simon Elias, na kuita mimi Lois Thomas mara 7, na kuita mara ya pili, na kuita mara ya tatu, mpaka mara 7. Ukimaliza weka hii picha, halafu weka chini ya uvungu. Akisha jitahidi mtu yote asione, ama unaweza ukaficha popote. Kila siku unakuwa na manifest, unadhihirisha, una attract, unamuita huyu mtu. Fanya hivi kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utachukua mkojo wako huu, utaenda katika mti ambao haujanyauka, mti ambao uko hai ama ua, utamwaga huo mkojo. Kana picha nadhani itakuwa imeshayeyuka. Kama itakuwa haijayeyuka basi unaweza itakuwa imeshayeyuka lazima. Halafu baada ya siku 7 iachie universe, nguvu za ulimwengu zitamuita kokote kule aliko. Atakuja na atafanya kwa kadri ya ulichofanya, ulicho manifest katika mkojo wako. Mkojo wako mwenyewe, usitumie mkojo wa mtu mwingine, wa kwako mwenyewe. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini katika nguvu za asili, ninaamini Mungu yupo anakaa ndani yetu, na ndani yetu kuna mitetemo, nguvu ambazo zina uwezo wa kutenda miujiza. Lakini pia tunaamini katika dua za novena. Yeah. Na mtazamaji wangu, kwa we novena ni kimbilio kwa watu wenye shida. Wakati mwingine umeshafanya vitu kadhaa, umeshaenda huko umeombea, umeenda kwa waganga, imeshindikana, tumia dua ya novena. Ukinitembelea mimi nitakusomea, ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9 mara moja kila baada ya miezi miwili. Na dua hizi huwa tunazisoma bila kula kwa muda wa siku 9. Mtazamaji, sijawahi kusoma dua ya novena na kitu kisitokee, universe isinijibu, Mungu asinijibu. Hizi dua ni kimbilio kwa shida na tatizo lolote. Kimbilio kwa shida, yaani kama kitu kimekushinda, umeenda mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, umeenda makaskani sana kote, kwa waganga kote, simi kila mahali, kwa mashehe wote, imeshindikana. Nifuate, nikusomee dua, alafu utaona maajabu ya Mungu ndani ya siku 9 mpaka 40. Maximum huwa ni siku 9 kama ni jambo jepesi, kama ni gumu inaenda mpaka siku 40. Chochote unachotamka, niseme ninachotamka nikiwa ninasoma dua ya novena, huwa kinatokea. Chochote ambacho kilichonishinda chini ya jua, nikitumia dua ya novena ni lazima kitokee. Mungu atajibu kwa moto, kwa radi. Atainua mtu kutoka hata nje ya nchi. Jeshi la malaika, kila mtu ana malaika wake wanaomlinda. Lakini licha ya dua za novena, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, tunatibu uvimbe wa kizazi fibroids. Kwa hiyo mwanamke ambaye mimba zinatoka mara kwa mara, mimba hazishiki, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, mirija imeziba, tunakutibu kwa muda wa wiki 4, uvimbe wa sentimita 7, utapona, utazaa. Tunazo dawa za kushusha presha na kisukari kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za mtu aliye paralyze ama moyo mpana kwa sababu ya presha, unatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za macho, dawa zote za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanawasha, mafua sugu. Wakati mwingine macho, allergy ya macho huwa inaambatana na mafua, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, mafua wiki moja. Tunazo dawa za meno, pumu, asthma, mafua sugu na kikohozi. Tunazo dawa za mifupa, magoti. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini. Unatumia hatua ya kwanza na ya pili, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, unarudi kawaida, unapona kabisa. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.